Ndugu zangu Waislamu, kipindi hiki ambacho tunaishi kwa sasa, tunaishi katika kipindi cha zama za mwisho. Umma, jamii ya Kiislamu imejisahau. Ndani ya hichi kipindi yako matukio yanatokea. Ndani ya hichi kipindi ndicho kipindi ambacho Dajjal ameshafunguliwa, Yaajuja wa Maajuja wamekwisha kufunguliwa vile vile. Ni sisi ndio hatuna muda wa kutafiti hivi vitu, lakini vitu vinatokea, yanayoendelea kutokea duniani leo. Tumepumbazwa kwa mwamvuli wa utandawazi au mambo ya kisiasa, lakini sivyo. Matukio yanayoendelea kutokea duniani leo hayatokei kwa bahati mbaya. Haya ni matukio ambayo Allah amekwisha kuyapanga yatokee katika hizi zama za mwisho. Sisi ndio tumeipa dini mgongo, kwa tunaona kama vile matukio yanayotokea yanatokea kwa bahati mbaya ama dhulma, lakini ndiyo ni dhulma, ila imekwisha kukadiriwa, lazima itokee katika kipindi kama hichi. Wasomi wa Kiislamu ndio mnaoongoza kuwalaza Waislamu. Pindi hata mkikaa kwenye mimbari mkizungumza mambo haya ya zama za mwisho, mnaposema mambo haya kwa ukubwa zaidi ni zile dalili kubwa 10 za Kiyama ambazo kwa sasa 6 hadi 7 kati ya 10 tayari zimekwisha kutokea, lakini huwezi kusikia akizungumza misikitini. Wasomi wengi wana, sijui kama ni wanafahamu au hawafahamu, ila mimi ninavyojua ni kiburi ambacho wanacho, kwa sababu hata tukiwaendea kuwaelezea haya maswala, kujigamba, kujitapa kwa fani za elimu zao ambazo wako nazo. Wengine watakwambia mimi nina fani 20 bwana za fiqh, wewe utaniambia nini bwana wewe? Kiburi ndicho ambacho wanacho. Lakini tunawaambia Allah tabaraka wa taala anapotaka kuleta jambo lake humtumia yeyote, hata aliye duni, hata aliye chini, Allah ndo humtumia ili afikishe ujumbe. Allah amekaa upande wa kuwatahini waja wake siku zote. Anajua akilifikisha hili jambo kupitia huyu mtu maarufu itakuwa rahisi. Hasa mtawapa mtihani gani waja wangu? Analipitisha kwa mja ambaye nyie mumdhani, mnamdharau, mnamuona duni, analipitisha huko. Hata ukifuatilia manabii hawakuwa watu maarufu kwenye miji, walikuwa ni watu ambao ni madhalili katika miji, lakini Allah akapitisha ujumbe kupitia hao manabii. Walikuwa ni watu ambao hawana cheo wala umaarufu mkubwa sana katika miji, ila hao ndio watu ambao walifikishiwa ujumbe ili wakafikishie watu wengine. Mnapozungumza matukio ya zama za mwisho, mnazungumza kama vile mnaeleza movie za Kihindi. Hamuelezi katika uhalisia wa mazingira yetu, mnaeleza kama vile ni filamu. Mnapomzungumza Dajjal, mnawaambia Waislamu kwamba Dajjal ni gujitu, gugiant, ukija hapa kuna jicho moja, sijui mguu wake mmoja baharini unaingia unazama. Tuache kueleza vitu hivi serious kama vile tunaeleza movie. Mnapoeleza umma kuhusiana na Yajuja wa Majuja, mnawaeleza eti Juja ni majitu magiant, yakija hapa yatakula magorofa, yatakunywa maji ya bahari. Mbona maelezo yenu nikiarejea kwa mtume ni kama vile umbali baina ya usahihi wa mtume na maelezo yenu ni kama vile Dar es Salaam na Kigoma hivi. Mbona sivyo? Dajjali ni mtu kama ulivyo wewe na mimi tu, ni kijana mtanashati, hana ujayanti, hana nini, isipokuwa cha kushangaza yeye Masihi Dajjal hana roho, ni jasadi. Na ndani ya Qur'ani Dajjal katajwa, ila ametajwa kwa jina hili hili la jasadi. Rejea katika Sura Sad aya nambari 34. Katajwa Dajjal ila kwa jina la jasad. Yajuja Majuji ni watu kama mimi na wewe tulivyo. Kama mimi na wewe tulivyo ndivyo wao walivyo. Hawana ugiant au ujitu au ududu, ni watu. Na ndio hawa dunia ya leo wanajiita Wazayuni.
Wamesha transform kutoka kwenye kwanza huwa wanajipachika majina. Walianza kujipachika jina la Uyahudi, Judaism wa kiimani. Sasa hivi wamebadilisha, wanajiita Wazayuni ama Freemasons na mengine mengine. Ila sisi tumeshaambiwa kwenye Qur'ani, hata wakabadilisha majina vipi, sifa ya kuwatambua ni hiyo, inna yajuja wa majuj mufsiduna fil ardi. Ufisadi ndio sifa ya sisi kuwatambua hawa kwamba nyinyi ndio Juja, nyinyi ndio Juja. Ufisadi, mafisadi wakubwa ndio wale ambao wanafanya ufisadi wao pale Mashariki ya Kati, Israeli leo. Kama ndugu yangu haujui ufisadi unafanyika vipi, angalia pale. Mtume anasema watakula magorofa. Unataka kujua namna gani watakula yale magorofa, angalia kinachoendelea pale Gaza. Nenda kaangalie Gaza ilivyokuwa kabla ya mzozo wa mwaka huu, mwaka jana nafikiri, mwaka huu mwanzoni, na Gaza ilivyo saizi. Leo utagundua magorofa yananyweka vipi, yanatafunika tafunika vipi. Tuamke ndugu zangu, zama hizi niwakumbushe jambo la mwisho na la muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza mambo ya zama za mwisho, 75% kama si 80, lugha aliyoitumia ilikuwa ni lugha ya symbolism. Naposema symbolism, namaanisha lugha aliyoitumia ni lugha ya ishara. Lengo ni nini? Lengo waumini ndio waweze kusalimika kwa kuona haya, kuyasikia haya. Haki hii haipo kwa wasiokuwa waumini. Waumini ndio waweze kuona. Mtume anasema Dajjal atakapokuja katika paji la uso ameandikwa neno kafiri. Ili neno hawezi kulisoma ila muumini mwenye imani, hata kama hana elimu, hata kama sio alim, maadamu ana imani ataweza kulisoma. Hii kodi kuifungua inahitaji PhD, japo mimi sina, alhamdulillah, lakini naelewa. Hapa alikuwa anakusudia atakapokuja Dajjal na fitna zake, watu hawatoziona. Ule ukafiri wake atakaouleta watu hawatouona, ila waumini ndio watakaouona na kuepuka, hata kama hawana elimu, ila watagundua hii fitna, huu ukafiri huu naouona hapa ni wa Dajjali huu, atauona, atauepuka. Kwa lugha nyingi zilitumika, lugha za ishara. Mtume anazungumza, anasema usafiri atakaokuwa akiutumia Masihi Dajjali utakuwa ni punda. Huyo punda ana kasi kuliko mawingu. Huyo punda masikio yake ni marefu dhiraa 40. Hatua moja nyinyi mnatembea siku tatu. Njoo nirekebishe kama huyo punda sio ndege ya leo. Njoo niambie huyo punda zama hizi ni upi kama sio ndege. Hasa huwezi kujua kama ni ndege pasina kuconnect dots, pasina kutafakari, pasina kutuliza akili, pasina kumwomba Allah msaada wa kukupa furqani yake ili uweze kufahamu. Furqani inasaidia kupambanua vitu, kuchanganua vitu. Allah anapomuona mja wake ameamini, ana imani, anamruzuku furqani. Furqani hiyo huenda ukapewa ukawa unasikia mambo unaelewa, mwingine akawa hana, haelewi. Ndio kipindi hichi. Kwa ndugu zangu, mambo kama haya yanatokea mengi sana. Matukio ya zama za mwisho, Mtume aliyosema tupo katika zama za mwisho, ndio hizi saizi. Dalili zilizotimia, Dajjal kashafunguliwa. Kitu ambacho mnapaswa kujua, siku tutakayomuona Dajjal yule pale itakuwa ni too late. Too late. Hakuna cha maana tena. Kwa sababu gani? Atakapotokea Dajjal na milango ya tauba itafungwa. Kufungwa kwa milango ya tauba inamaanisha nini? Fitna zake zilishatangulia kabla ya yeye kuonekana kwa macho yetu. Kabla ya yeye kuonekana pale baina ya Syria na Iraq, alishatanguliza kapu la fitna zake tayari. Aliyesalimika kabla huyu ana faida, aliyekuwa hajasalimika hana maana. Mtume anasema upo mlango wa Allah ambao anautumia kupokelea tauba. Utakapofungwa huo, haitomfaa tena mtu kuamini.
Kama hakuamini kabla. Na ukifuatilia maelezo ya Mtume utafungwa wakati ambao Dajjal atajitokeza, ndio utapigwa pini kwa heri. Tumche Allah ndugu zangu, napenda kualika na kuwakaribisha hii TV yetu ya Zama za Mwisho Digital. Huku tuna darasa zetu mbalimbali kuhusiana na akhiru zaman. Hatuwezi kuwafikia watu wote duniani, lakini kwa wachache ambao tutawafikia tutawapa ujumbe huu ambao Allah nasi katujalia kuufahamu. Alhamdulillah. Huu mdogo huu ambao tunaufahamu tutawafikishieni. Tuna kipindi chetu cha dalili za kiyama kipo kwenye hii Zama za Mwisho Digital, kinazungumza kuhusiana na elimu ya ujumla ya zama za mwisho. Haumjui Dajjali, hauwajui Yajuj wa Majuj. Pitia hichi kipindi uelewe, pitia hichi kipindi upate elimu. Kote kipo, YouTube, Instagram, sijui Facebook, TikTok, sijui vyote nimeweka hichi kipindi. Pitia upate faida. Sina mimi cha kupoteza kama utopitia, lakini nakutaka upitie kwa sababu nakutaka pia upate huu ufahamu. Allah atufahamishe sote vyema. Kwa hivyo vipindi hivi vinaendelea na vinaendelevu. Kwa hiyo ukipenda kuwa unapokea mawaidha yetu, unaweza ukatufuatilia zaidi kwa kutufollow ili upate nini ujumbe kama huu kila ambapo unakuwa unatoka. Wenye hekima wanasema kama wewe ni mvivu wa masuala ya dini, basi kaa karibu na wale wadadisi ili upate faida. Kuna wengine ni wavivu, hasa kaa na mtu ambaye ana juhudi ili akufikishe sehemu sahihi. Allah tabaraka wa taala akusimamie. Wallahi nasikitika sana kuona siku kama hii ya Ijumaa leo misikitini hutuweza kusikia pakizungumzwa habari za Dajjal wala Yajuj wa Majuj ambao ndio wahusika wakuu wa matukio mengi yanayotokea katika kipindi hichi. Na hata panapozungumzwa habari hizo za Dajjal ama Juja, utasikia vikizungumzwa kama vile movie ya Kihindi. Allah tabaraka wa taala atusimamie. Sita yangu imezima. Allah tabaraka wa taala aweze kusimamia katika hili. Nami sina la ziada ndugu zangu zaidi ya kuwakaribisha katika chaneli zetu za Zama za Mwisho Digital uweze kupata faida ya akhiru zaman. Allah tabaraka wa taala atusimamie, atuongoze. Sina la ziada. Salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.